Kwingineko ni kwa manusura pamoja na familia za waathiriwa wa shambulizi la kigaidi la tarehe 7 Agosti mwaka wa 1998 dhidi ya ubalozi wa Marekani jijini Nairobi wametoa wito wa ushirikiano kati ya serikali ya Kenya na ya Marekani ili kurahisisha mchakato wa ulipaji fidia. Wakati wa maadhimisho ya mwaka wa 25 tangu kutokea kwa shambulizi hilo, waathiriwa tukio walielezea masaibu yao huku wakihimiza Kenya na Marekani kufanikisha ulipaji wa fidia.
Douglas Sidialo ambaye ni manusura wa shambulizi la bomu dhidi ya ubalozi wa Marekani jiji Nairobi mwaka wa 1998 anaelezea siku hiyo ya maafa.
I have never witnessed light of day again. I became blind. I was rescued unconsciously from the scene of the shooting and taken to Kenyatta National Referral Hospital, where Kenyan doctors and German surgeons who have flown in tried their very best to save my sight, but without success. 2 months later, I was discharged. And the doctor in charge, Dr. Gondi, told me, "Douglas, you know what? After 6 months, you'll be able to regain back your sight." But I've been waiting for that miracle to happen for the last 25 years.
Shambulio hilo lilisababisha vifo vya watu 224 na kuwaacha watu 5,000 na majeraha mabaya. Miaka 25 baadaye, wengi wa manusura hao, manusura wengine waliosalia kimya na familia za waathiriwa bado hawajafidiwa.
I humbly request the Kenyan government, the American government to give compensation to the bomb blast victims so that they can get the closure that they need.
Maadhimisho ya shambulizi hilo la tarehe 7 Agosti yalifanyika katika bustani ya ukumbusho jijini Nairobi, ambapo mishumaa iliwashwa na shada za maua kuwekwa katika bustani hiyo.
We request consideration to make Kenyan victims eligible to participate in the U.S. Victim Terrorist Compensation Fund. This anniversary provides the opportunity for the U.S. to further enhance its long-term commitment to Africa in the U.S.-African relationship.
Doreen Arange, Darubini.